Katika mazishi kaunti ya Machakos baada ya viongozi wa Wiper kutoa semi za sifa kwa kinara wa chama chao.
Hafla ya mazishi ya Mzee James Muthama, babake Albanus Muthama aliyewania kiti cha useneta katika kaunti ya Machakos, ilisitishwa kwa muda baada ya wanasiasa kutoka mirengo inayotofautiana kisiasa kuzua rabsha. Viongozi kutoka chama cha Wiper wakiwemo Wavinya Ndeti na seneta wa Machakos Agnes Kavindu kupokezwa cheche za matusi na maneno makali baada ya viongozi wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto wakiwemo mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha UDA Johnstone Muthama, mbunge wa Mwala Vincent Musyoka na Victor Munyaka walionyesha kughadhabishwa na semi za kumsifu kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kutoka kwa viongozi hawa wa Wiper. Mvutano huo ulianza baada ya katibu mwandamizi Wizara ya Uchukuzi Wavinya Ndeti na seneta Kavindu kukamilisha hotuba zao katika mazishi hayo, wakiwataka waombolezaji kuunga mkono azimio la Kalonzo Musyoka kuwa rais, huku wakiwakashifu viongozi wa jamii ya Kamba kwa kutelekeza kijana wao.
We are going to the 2022 elections. There are people who are bringing a lot of heat in this politics. And I want to say, there is a saying in Kikamba that says, cha kimwe kiyuanda. Kidole moja haiwezi kumuua chawa. Lazima ushikane na wengine ndio uweze kuua nini? Chawa. Kwa hivyo wale wanashtumu hii Musalia, Gideon Moi, Kalonzo na wale wengine wakishikana, hao ni maadui wa Kenya.
Hali ya sokomoko ilishuhudiwa baada ya Wavinya Ndeti kurejea jukwani kumtetea Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa anasemewa vibaya na mbunge wa Mwala ambaye alisema Kalonzo hana uwezo wa kumenyana na Ruto katika kinyang'anyiro cha urais wa mwaka ujao, jambo ambalo liliwatia waombolezaji wasiwasi huku wengine wakiondoka kwenda makwao.
No, no, no. No. Baito. No, I just want them to bring peace. I want us to have peace.
Mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha UDA Johnstone Muthama alionekana kumfokea mmoja wa viongozi wa Wiper akimtaka waache kumwabudu Kalonzo Musyoka.
Answer me and I see you. I'll come there.
Katibu mwandamizi wa Wizara ya Uchukuzi Wavinya Ndeti aliwasuta viongozi wanaoshambulia juhudi za viongozi katika ngazi za juu kuungana, akitaja kwamba wao ni maadui wa taifa.
Tukisonga mbele, familia kadhaa zimelazimika kuwazika wapendwa wao ambao walishinikizwa na